Shirika la Nyumba la Taifa leo likiongozwa na mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi wake mkuu Nehemia Mchechu lilifanya wasilisho mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC, ikija kujibu yale maelekezo iliyopewa, lakini pia kuelezea ni nini ambacho inapanga kufanya.
Na kikubwa ni kwamba kwanza tulikuwa na maelekezo huko nyuma ambayo ilibidi leo sasa tuje kutoa mrejesho, lakini vile vile tulikuwa tunakuja kuwapitisha kuhusu kuona mikakati yetu kama shirika, nini tunatarajia kufanya na plani zetu kwa ujumla. Kwa hiyo tumewapitisha kwa picha kubwa kulijua shirika kwa miradi mipya ambayo ipo au ile ambayo ilikuwa tunasema stalled, ambayo inatakiwa sasa kutekelezwa kwa upya.
Lakini tunashukuru pia kwamba katika muda huo walitenga muda wa semina kwa ajili ya kuweza kuelewesha mipango ambayo tunayo kama shirika la nyumba na nini ambacho tunakifanya. Kwa hiyo yote hiyo tumeenda vizuri, kikao kilikuwa kizuri, tumepokea maelezo mengi ya ushauri namna ya kwenda na hususani jinsi gani tuhakikishe kwamba miradi yetu inakamilika, kuhakikisha kwamba mikopo, madeni ya watu tunayakusanya, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaangalia mikopo ambayo itakuwa na riba nafuu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba tunaweza kuzijenga kwa ajili ya Watanzania, kwa sababu pia gharama ya riba inachangia katika gharama ya ujenzi wa nyumba. Pamoja na hilo tulifanya pia semina tukiwashirikisha kueleza mipango tulionayo na ambayo National Housing tunaenda kuifanya. Kwa hiyo katika mipango tulionayo kwa ufupi, tumejiwekea mikakati ya kwenda kuimarisha, kumalizia miradi mikubwa ambayo ilikuwa bado imekwama, lakini pia kuna miradi mipya ambayo tunaenda kuijenga Kawe na Dodoma, lakini pia tuna mpango mkubwa ambao tutaenda kuzindua katika siku za hivi karibuni na kufanyia kampeni rasmi ambao ni unaitwa Samia Housing Scheme, mradi ambao unalenga kujenga magorofa katika miji yetu, magorofa kwa ajili ya nyumba za makazi ambazo zitakuwa zimelenga sana watu wa kipato cha kati na kati chini. Nyumba hizi lengo la mwanzo sisi tuweze kuziuza kwa milioni 150 mpaka labda 180 kutegemeana na gharama halisi tutakayokutana nayo ya ujenzi, lakini zitakuwepo za milioni 90, zitakuwepo pia za milioni 50. Ni milioni 46 lakini na round kama milioni 50. Kwa hiyo tunafikiri nyumba ambazo zitawanufaisha Watanzania wengi sana kwa sababu zitajengwa katikati ya miji katika viwanja vyetu ambavyo ni very prime area, na tunafikiri ni viwanja ambavyo sasa vinatakiwa vitumike vizuri kwa Watanzania ambao watajikuta wako karibu na maofisi yao, makazi na ofisi zao vikiwa karibu, ili pia kuwaondolea gharama za usafiri, lakini pia kuwafanya waenjoy hata maisha yao ya kazi kwa kuwa karibu na familia zao.
Na sasa tumsikilize mwenyekiti wa PIC Jerry Silaa akitoa msimamo wa kamati hiyo baada ya wasilisho.
Na hii sio mara ya kwanza kukutana na shirika hili. Mwaka jana kamati ilikutana na shirika na yako maelekezo kamati iliyatoa. Niseme tu kwamba maelekezo haya yametekelezwa, unaweza kusema kwa 100% kwa sababu yako ambayo yametekelezwa kwa ukamilifu wake, yapo ambayo utekelezaji wake unaendelea. Kwa kwanza ni faraja na ni pongezi kwa shirika kwa kupokea ushauri ama maelekezo yaliyotolewa na Bunge. Lakini la pili, shirika linaendelea kufanya kazi kubwa ya kujenga nyumba kwenye nchi yetu, na shirika limewasilisha mipango yake ya ujenzi wa nyumba zaidi kwenye miradi ambayo wameipanga na ile ambayo ilikuwa imesimama kuweza kuifufua, na hii ni jambo la kupongezwa sana. Kuna miradi ya Kawe, kuna miradi ya Moroko ambayo labda Watanzania wakazi wa Dar es Salaam kwa wanapita wanaona imekaa kimya. Sasa shirika limekuja na mpango ambao kamati imeridhika kwamba ni mpango unaotekelezeka wa kufufua miradi ile. Lakini kubwa zaidi, ukienda hata kule mji wa serikali Mtumba, shirika limekuwa likifanya kazi ya ukandarasi ya kujenga miradi ya serikali, na kwa hapo Dodoma kwenye mji wa serikali wana miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 232 ambayo inaendeshwa kwa faida na faida ile inarudi kwenye shirika. Lakini jambo moja dogo, lakini ni jambo muhimu sana, ni kwamba shirika hili faida yake yote wanayoipata, hakuna faida ambayo wakiipata kwenye majengo, kwa faida kama hii ya ujenzi wa majengo ya ukandarasi, faida ya kama zile tanki project kama ya jengo la makao makuu ya CRDB, wakiipata ile faida hawaiingizi kwenye matumizi ya kawaida, wanaingiza kwenye matumizi ya uwekezaji.
Hilo ni jambo ambalo kamati imeliona na jambo la kupongezwa, na kiufupi kwamba katika kikao cha leo kamati imeridhishwa sana na utendaji kazi wa Shirika la Nyumba ya Taifa, na yako maelekezo tumeyatoa, mengi ni ya kiutendaji ambayo yamewasilishwa kwenye shirika na tunaamini watayafanyia kazi.
Huo ndio msimamo wa kamati ya PAC kuhusiana na wasilisho la Shirika la Nyumba la Taifa kwenye viwanja vya Bunge jijini Dodoma. Fred Mwanjala, NHC, Dodoma.